Hadithul Quds, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wazi, man adha li waliyan faqad adhantuhu bil harbi. Man adha li waliyan faqad adhantuhu bil harbi. Hiyo ndo hatari zaidi. Mwenye kumuudhi walii wangu amenitangazia vita. Mwenye kumuudhi walii, walii maana yake nani? Mtu unayempenda, kipenzi changu. Kuna vipenzi vyangu. Mungu anasema ana vipenzi vyake huku duniani, anavipenda. Chunga kumuudhi yule, kwa sababu unamuudhi yule, Mungu anasema hiyo vita. Na vita hiyo mzee lazima ushindwe, maana unapambana nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wengi humu wameharibikiwa kwa kuwaudhi wapenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mbaya zaidi, wapenzi wa Allah huwezi kuwajua kwa alama zao, mpaka akwambie mimi hivi na hivi. Lakini hivi hivi kwa macho ya kawaida haya huwezi kumjua nani anapendwa na Allah. Sirrullahi fi ibadihi, siri ya Mwenyezi Mungu ipo kwa waja wake mwenyewe. Huyu nampenda, huyu simpendi. Na uzuri wa Allah hata haonyeshi. Unaweza kumwona mtu ndio yuko karibu sana na Mwenyezi Mungu kwa vile alivyojiweka, kumbe ndo apendwi kabisa na Allah. Na kunaweza kumwona mtu yuko huko mbali kabisa, hana maana yote, kumbe ndo anapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usipende kuchokoa chokoa huko, unawatangazia vita wakubwa na Mungu unamtangazia vita. Kwa hiyo usipende kutumia ardhi za watu. Tizama sana heshima ya mtu. Nini? Heshima ya mtu. Usivunje cheo chake, usivunje nafasi yake, usivunje kabisa, kwa sababu ndio kama hivyo. Mwingine ukimgusa ndio umemgusa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angojei kesho, leo leo. Na mara nyingi hawa wanakuwa na subira. Unaweza kuwaudhi wao, muudhi sasa hivi, muudhi kesho, muudhi kesho kutwa, hasemi chochote. Na akisema kun fayakun, haingojei kesho. Kuna mtoto mmoja aliwahi kumcheka mtu badala ya kumsaidia. Mzee aliteleza akaanguka, kijana akacheka. Mzee yule kuamka, sasa ndio dunia imefikia hapa, mtoto huyu badala ya kunisaidia mimi nimeanguka, ananicheka. Inshallah Mungu atakuchekesha daima wewe. Mungu atakuchekesha daima, utacheka kwa sababu mwenyewe unapenda kucheka. Unapenda? Basi utacheka kila siku, hamna neno, utacheka. Wanaomjua walimrukia yule mzee, hey, si anataka kucheka, ataendelea kucheka inshallah. Yule mtoto anaondoka pale, hakupata mita 100, amefika kwenye kona ghafla, michongoma. Mnajua michongoma? Miti inaitwa michongoma, siku hizi hamna. Ilikuwa zamani tunafanya ndo uzio ya majumba yetu, miti na miba hii. Basi anakata kona, mwiba mmoja mchongoma ukamparuza juu, damu ikatoka, akakimbilia hospitali. Kufika kwanza, umeoza mdomo, ushaweka bakteria. Sasa juhudi za madaktari ili bakteria hao wasifike mwili mzima, tukate ilipi ya juu yote, tukate. Ikakatwa hiyo. Akatoa meno, anacheka tu, anacheka tu. Msicheke watu, umeelewa vizuri? Na tunao msikitini, msikitini, inna lillahi ibadan idha aradu arada, Mwenyezi Mungu ana waja wake hao wakitaka, na Mungu hapo hapo anataka. Usiwachezee hao. La tukhasimu man idha qala fa'al, tunaambiwa hivyo, la tukhasimu man idha qala fa'al. Andika hiyo, usigombane na yule ambaye akisema anafanya. Akisema utakufa anafanya, unakufa kweli. Utapata, utapata. Huyo mtu usigombane naye.
Na hao mara nyingi wanakuwa ni watu wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uzuri Mwenyezi Mungu anawapa subira ya hali ya juu sana, mpaka wakifikwa wanatoa kama dawa tu. Kile unaweza kumfanya hekima tu. Ndio wale waliotaja Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kwenye Suratul Furqan, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wanaanzia mbali. Tabaraka alladhi ja'ala fi samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Kisha akawataja wa ibadur rahman wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Kisha anataja sifa zao, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Mungu atujalie katika hao, tuwe katika fungu hilo. Ibadur Rahman, ibadu waja wa Mungu, waja wa nani? Lazima usome rasti nzito kabisa. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna wapi? Alal ardh, alal, hawatembei fauqa al-ardh. Unajua maana yake alladhina yamshuna, yani yamshuna ala al-ardhi, wanapita hapa, wanatembea tu mwendo wa kawaida. Sometime hawana magari, mashia yadhhabuna, mashia, anapita hapo, unamwona anatokea hapo na kikapu chake, anakwenda sokoni, anakuja msikitini, tena hajifaragui. Ndio yamshuna ala al-ardh, sio yamshuna fauqa al-ardh, wanatembea ile. Najua mimi wewe ukimsimamisha, ndio niambie, nasemaje? Aswingi wewe, yani kabla hajakuona, kabla wewe hujamuona yeye kakuona. Kabla yabdauna bisalam, yabdauna, wao ndo wanaanza kukusalimia, salamu alaikum, kif hali, habari zako. Hata kama umemweka shonde, kila akikuona, si umemtukana? Bwana vipi, salamu alaikum, vipi nyumbani, haujambo? Yale maudhiko yako. Sasa usijitahidi huyu kamkefa kefa mpaka akachukia. Akichukia tena ndo umemchukiza nani? Nani umemchukiza? Umemtangazia. Ndo Mwenyezi Mungu anasema man adha li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, mwenye kumuudhi wali wangu mimi. Wali manake kipenzi changu, huyo kanitangazia vita. Kuna watu ni majenereta makubwa ya umeme, usiaguse. Hii inatujenga tuwe na tahadhari, tuwe tunaheshimiana, tusidharauliane. Unayemuona sema inawezekana huyu abdu min ibadillah, inawezekana katika wale ndio huyo hapa, simtukane tukane. Mmenielewa vizuri jamani? Siishi mazoea mazoea, man si wangu bwana. Unaanza tu kumuudhiudhi kila wakati, umemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina yuudhuna, tena katika almu'minina wal, manake kwa wanawake wapo watu wao na kwa wanaume wapo wao. Sio wanaume watupu, na katika wanawake wapo, usiwaguse kwa sifa ya imani. Kuna watu humu unawaona humu mabalaa zote mama zao ndio laana waliokuwa nayo mama zao. Na mama siku nyingi wanakuwa na huruma tu mara zote. Sasa wewe mtoto usipende kumuudhiudhi mama, ukamchukulia si mama tu huyu, unaingia katika Ithmun mubin, na buhtani na laana na kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna watu wake zao, wanachuoni wamepanga yale maudhiko ya mama yanayopelekea kureact mpaka yakamuumiza mtu, inaitwa radhi. Inaitwa nini? Radhi. Huyu ana radhi ya mamake, huyu hana. Na yale maudhiko ya mke kwa mume yanaitwa rad, yanaitwa re dal rad. Kuna watu wengi wanaoifanya haviwi kwa sababu ya wake zao. Hapo nimetulia kidogo. Anauza nazi, anafanyaje? Napenda mtu mmoja kaniambia basi mifano yenyewe Walidi kila siku kuuza nazi. Jamani mimi natoka Kisiju, zao kubwa la kwetu nazi eh. Mmenielewa vizuri eh? Mtu mmoja kaniambia basi Walidi wewe wauza nazi tu, wauza nazi. Ndio ninachokijua. Ningekuwa nimetokea katika ile mikoa ambayo kwamba inalimwa pamba, mifano yangu ingekuwa sana pamba. Lakini natokea Kisiju huko nazi mpaka juu. Kwa hiyo ndio maana toa nazi eh. Sasa kuna mtu anafanya biashara yake ya nazi wewe, lakini mambo hayawi. Mkewe, utanifanya nini bwana? Usimwambie mkeo utanifanya nini. Wewe umesikia Sheikh Mwinyi? Eh. Huwa wakati wote wewe unamtafuta afurahi furahi tu, usimuudhi. Hapa tunazungumzia masala gani jamani? Kuudhiana dhiana na mke, usimuudhi mumeo basi. Hapo tena nageuka na mimi sasa. Maana kuna wengine kawaida yao lazima, yani raha yake mpaka amuone mumewe kaudhika ndo sasa ndo ananipenda. Kama yale makabila ya kule kwetu, kama mume hajamtia kichwa mke sasa bado kule kwetu. Yaani huko ukioa alafu una mambo ya kupiga piga wake, ufai. Lazima mtie mtwala. Jamaa sio hivyo. Hizo tabia zingine sio nzuri. Zimeeleweka aya zetu mbili za leo eh? Moja inahusiana na kumuudhi Mwenyezi Mungu na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinapelekea kitu gani? Laana. Sawa. Ya pili ina kumuudhi nani? Waumini. Tusiwaudhi waumini. Yaani ukimwona huyu muumini usimuudhi, mpende, mtafutie furaha. Usimuudhi muumini bwana. Na muumini si ndio nyewe mnakutana msikitini humu, si wote waumini? Sasa mimi muumini wa msikiti wa Kichangani, jitahidi usimuudhi muumini mwenzio, hata kama mnatofautiana kuswali, hata kama mnatofautiana, wakati wote tengeneza furaha ya mwenzio. Penda kumuona mwenzio ana furaha, ana bashasha na wewe eh? Hata katika kipindi hichi ambacho kwamba mapenzi yenyewe hayapo. Unajua sasa hivi katika vitu vilivyokosekana duniani ni yale mapenzi ya kweli ya kiimani. Mapenzi ya kweli ya kiimani yana vitu hivi vitatu. Vitu vingapi? Kuna tawad na tarahum na taatuf. Umeelewa? Vitu vingapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhum udhun ishtaka jami'ul jasadi bil humma was-sahar. Hadithun sahih, ameipokea Imam Tirmidhi. Vitu vingapi? Vitatu. Anasema mfano wa waumini hawa tuliowataja hapa, innal ladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat, hawa waumini hawa kawaida yao katika tawadihim, katika mapenzi yao ya kupindukia. Shekhe, kuna mahaba na mawadda. Mahaba ni mwanzo kabisa, daraja ya mwanzo mwanzo. Mawadda takupa mfano. Mapenzi yanaweza kukaa kwa yoyote tu, unaweza kumpenda, lakini mawadda haiwezi kukaa, yanakuwa kwa mtu maalum. Mapenzi yanaweza kuwa katika kitu chochote tu, Mimi na miwani yangu hii naipenda, na leo niwape siri, miwani hii nimenunua mwaka 2010 Dubai. Kila watu wakitaka kunibadilishia nasema hii sibadilishi, naipenda hii hapa. Mwaka 2000, huu mwaka ngapi sasa? Wa 14 nayo hii. Nilipimwa kule. Sasa kile kipimo naona hakiniachi miaka 10 bado ukiweka ndio vile vile. Nikivaa miwani yako inanitupa. Kwa hiyo inazidi lakini sina mawadda nayo.
Allahumma salli alayhi.
Haiwezi kupata mawadda yangu. Mahaba. Ngoja nikupe mawadda. Kwa nini nimekosa? Mimi nalala nyumbani, saa nyingine hii naiacha kwenye gari. Kuna mawadda hapa? Eh? Na wakati mwingine unaona mimi nimekuja hapa, Daudi anakuja nayo. Mawadda ile cheek to cheek. Sawa. Ngoja nikupe mfano mwingine. Ehe, huu utakuwa mzuri zaidi. Jamani, viatu vyetu tunavipenda tuvipendi?
Penda.
Na nataka mniulize, mnijibu vizuri. Tunavipenda viatu vyetu hatuvipendi?
Penda.
Lakini tukienda chooni tunavaa tuvivai? Haiwezi kuwa mawadda. Mapenzi gani sasa hayo? Kitu unakipenda fando unakanyagia chooni. Umeelewa kabisa? Lakini unavipenda tena, unaweza kumfunga mtu kanibia viatu vyangu kwa sababu anavipenda. Unavipendaje? Unavikanyagia kinyesi. Hujawahi kumwona mtu ana viatu ana mawada navyo havai, kavishika namna hii.
Mmoja bwana ana Air Force. Bwana uvai. Mtu alikuwa na Air Force buti. Analala kitandani.
Ukilala unalala navyo. Yale ndio mawada. Umeona tofauti yake? Ndio Mungu alivyosema pale, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum litaskunu ilaiha wa ja'ala azwajan. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalik. Umeelewa mpaka mwisho. La ayatin liqaumin yatafakkarun. Yale ndo mawadda. Wa ja'ala bainakum mawadda.
Mawaddata.
Hata kama uko hapa lakini kuna kitu kikimgusa mkeo huko, wewe unasikia kinakugusa wewe. Au ile hali aliyokuwa nayo mama kwa mtoto. Na hii mara nyingi wazazi kwa watoto wanakuwa nayo. Watoto kwa wazazi wao inakuwa tabu kidogo. Lakini wazazi, baba au mama, anakuwa na mawadda makubwa kwa mtoto wake. Unaweza kuona mama yuko nje anasuka ukili, kamwacha mtoto wake ndani kalala, lakini ghafla unamwona anakurupuka anakwenda ndani, na kweli akaenda kule anamkuta ule mtoto amebaki shibri tu aanguke, lakini mwili wote ushaning'inia chini. Kitu gani kilichomuinua hapa? Ni mawadda, ule mshikamano wa moyo wake na moyo wa mwanawe. Alikuwa nayo Sayyiduna Abu Bakar kwa Mtume Muhammad.
Sallallahu wasallam alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Shekhe wetu na shekhe wa mashekhe wetu Habib Omar bin Hafidh katika kitabu chake Adhiya Ulame cha Maulidi kasema, amesemaje pale? Wallahi ma dhukira alhabibu lada almuhibbi illa wa adha waliyan nashwana. Njia ma dhukira alhabibu lada almuhib, ma dhukira alhabibu lada illa wa adha waliyan nashwana, hatajwi mwenye kupendwa kwa ampendaye isipokuwa yule mpenzi ulipuka. Kuna vitu fulani anajisikia ndani ya yani ukimtajia mtu wake anayempenda, yani umemwasha, umemlipua, ndio illa wa adha waliyan nashwana. Msalim Mtume Muhammad ndio alikuwa nayo Saidina Abubakar.
Allahumma salli wa sallim.
Saidina Abubakar baada ya kifo cha Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam hakuwa mzima tena mpaka kafa. Soma Sifatu Safwa. Wanasema sababu ya kifo cha Sayyiduna Abu Bakar radhiallahu anhu ni mawadda yake kwa kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ilikuwa hatajwi Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya Sayyidina Abubakar, isipokuwa ilikuwa ikisikika harufu ya mpira inatoka mdomoni mwake. Yani alikuwa akiungua maini mpaka ini likafa lote. Allahumma salli ala sayyidina. Umeelewa? Yani unasikia harufu ya ukimtaja Mtume anauma. Yale waliofanya maswahaba wengine wakashindwa kukaa Madina, wakaondoka kabisa, kwamba washazoea kukaa pale, wamuone, wamsikie, wanuse harufu yake, hayupo sasa hapa pakaliki, wakahama.
Sallu ala nabi.
Inatokea hiyo. Na mara nyingi wazazi wakifiwa na watoto wao, na inakuwa ni sababu ya wao kufanya kuumia mpaka kufa. Mawadda. Sasa hii ndio ipo kwa waumini hawa. Vitu vingapi? Mathalul mu'minina fi tawaddihim, mfano wa waumini katika hali hii ya mapenzi haya, watarahumihim, na kuhurumiana kwao. Sasa hivi sisi hatuna huruma, umhurumii mwenzio, humsikitiki kabisa kwamba eti yeye limempata ndio limekupata wewe, yeye limemkosa ndio limekukosa wewe. Sasa hivi hatuna kwamba kuna mtu huko huko katika waumini. Nazungumzia waumini, sio ndugu jamani, nazungumzia nini?
Waumini.
Mnielewe, udugu huu wa imani. Yaani kuna mwenzetu hapa msikitini limempata jambo, msikiti mzima unamsikitikia, kama walivyokuwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
walikuwa na tabaka hilo. Yaani wakiingia msikitini hapa kisha wakamkosa mmoja katika wao, hajaswali, hawajakuwa naye katika,
Sala.
sio hajala, yani ile sikitiko, Allahu akbar, huyu hajaswali jamaa. Watajua kitu gani kilichosababisha asiswali jamaa na wao. Hata akiwaambia bwana nimeswali, ah, wewe jamaa, yani nimekosa jamaa. Sisi kaja asipokuja utajijua mwenyewe. Basi tukutane kwenye futari, mmoja mmoja, buffet yenyewe moja, lakini we tumekosa hivi. Unachukua wewe unakula, mwenzio kala. Sasa hivi tuko katika mwisho mwisho wa sikukuu. Hivi nani anamwaza mtoto wa jirani yake hajavaa? Nani anamkumbuka Imam Jafari? Saa nyingine anaswalisha tu hapa hana chochote. Nani ananikumbuka mimi? Au ndio tena shehe wa mkoa? Hatuna. Siku moja mtu mmoja aliniambia kuhusiana na Mursalina, Mursalina sijui nini nini, nikamwambia wewe ukimkosa Imam Mursalina pale umpate mwingine. Kama anayo mapungufu yake mvumilie au mwambie mrekebishe. Unajua anapokaa Mursalina? Sipajui. Naambia yule anakaa Mbezi Makabe huko. Sio mchezo. Lakini kila siku yuko hapa, anaondoka saa 4 usiku. Ushajiuliza anakwendaje, anarudi vipi? Jafari anakaa Majoe, asubuhi yuko hapa, saa 5 anaondoka usiku. Ushajiuliza anakwendaje, anarudi vipi? Hatuna mambo hayo. Uumini wa kweli, guswa na mwenzio, guswa, guswa, basi guswa, fikirie wenzetu. Rudi katika Maghaz el-Islam huko nyuma, kitu gani kilichowafanya washinde? Ni hilo jambo la kupendana na kuhurumiana. Walitoka wanajeshi wa kiimani wanakwenda kufanya dawa upande wa pili, jihad.
Njiani ikawa ili wavuke upande wa pili lazima wavuke mkondo. Kuna mto umepita mkubwa sana. Umefanya? Umepita. Amiri jeshi akamwambia hatuna majahazi chochote, tuingieni tu, tupige maji tukate tutokee upande wa pili. Na kwa bahati nzuri ule upande wa pili maadui wanawaona wale, wanawasubiri. Waislamu kwa hima ya dini wakajitosa katika yale maji, wanakwenda upande wa pili. Kati kati ya mkondo mmoja mizigo yake ikachukuliwa na maji. Akapiga kelele, al-inaa, yani mizigo yangu imechukuliwa na maji. Wote hawa wakaacha kuvuka kwenda wa pili, wamezama, wanaenda kutafuta mzigo wa mwenzao wote. Safari imefanya imekufa, kwanza wanatafuta
Sallu
mzigo wa ndugu yao mmoja. Mmoja huko pembeni kaibuka na matope kabeba, hii hapa mizigo yake, hii hapa. Wakasema alhamdulillah, twendeni. Maadui wako upande wa pili wamekiona kile, wakasema hivi, fa idha kana hadha halu inai ahadihim fa kaifa idha qatalna minhum nafsan wahida.
Mswalieni Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ikiwa hii ndio hali ya mzigo wa mtu mmoja katika wale wote wameacha kuja huku, wamezama mpaka walivyopatikana, ndio wanakuja kwetu. Jamani, tukimbieni. Kwa vipi sasa? Vipi itakapotokea tumemuua mmoja katika wale, vita yake inawezekana?
Kubwa sana.
Tuko hivyo. Unasikia mwenzio anabomolewa pale, wewe unajiunga upande wa wale wabomoaji. Sawa sawa, ndio. Amna hiyo. Moja katika maghazi, pita jeshi wanakwenda upande wa pili, kuna mtu mmoja karimu, mnakwenda wapi? Tunakwenda kupeleka Uislamu huko. Lakini sema kule jamaa wakali wale, mnaweza ama tunaweza, hamna neno. Basi kabla ya kwenda mimi napenda leo mfanyaje? Mle hapa. Akawatengezea tende na kahawa na nini, akawa lakini kazichanganya zile tende, mbovu na nzima, chungu na tamu. Afu akakaa wana kuleni kuleni, anawatizama namna wanavyokula, ikawa kila mmoja tamu anakula yeye, chungu anamsogezea mwenziwe. Akawaona walivyokula, tayari mmekula, inshallah Mungu atawasaidia, nendeni. Wakaondoka. Kaingia ndani, kamwambia mkewe, wale wanakwenda kufa wote, wanakwenda kufa wote. Kwa nini? Kaambia tutakwambia baadaye. Baada ya siku mbili tatu habari imekuja, fushiru, wamepigwa wote. Likapita kundi lingine, akaliagiza ndani hivyo hivyo, akawekea tende mbaya na hawa akawaona kila mmoja mbaya anakula yeye, nzuri anampa mwenziwe. Alipomaliza nendeni, akaambia mkewe au wanaume, utasikiza habari zao. Na kweli baada ya muda imekuja habari wameshinda. Anamwambia mume wangu, umejuaje? Sasa nimejua katika nafsi zao tu walivyokuanza kusogezeana vitende vibovu bovu, nikajua na huko anaenda kusogezeana kifo, atakufa wote.
Allahumma salli.
Ndio hali tuliokuwa nayo hivi sasa,
Masogezana mabaya.
kusogezeana alafu tunataka tushinde. Kala wahasha, haiko hivyo. Wakati wa masahaba wa Mtume Muhammad wanapigana joto kali, wanataka kunywa maji. Kuna mmoja tu ndo ana nini, ana fast yenye maji irba, akitaka kunywa anasikia mwenzio anasema maji kiu, anampa mwenzio, na yule akitaka kiu, na yule kiu. Imekwenda mpaka ikazunguka tena, yule wa kwanza kafa, anataka kumpa wa pili naye kafa, wamekufa wote na maji ya kunywewa.